Niwakumbushe wanafunzi wote wahitimu na tunaobaki, wakati tunaimba ule wimbo wa shule nilikuwa nasikiliza maneno machache ambayo yako kwenye ule wimbo. Naomba niwakumbushe kupitia hayo maneno machache na tutembee nayo. Kwenye kile kiitikio cha ule wimbo kuna maneno yalikuwa yanatukumbusha kwamba elimu ndio msingi. Tunakumbuka eh? Elimu ndio msingi wa eh? Asante. Elimu ndio msingi wa yote kabisa. Kila mtu kwa nafasi yake atie bidii sana kwenye elimu, ili tunapotoka hapa tuende sasa vyuoni, wapi, sehemu mbalimbali, na baadaye tuweze kushika nafasi mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo elimu iwe msingi wetu. Lakini pia nikasikia pia kwenye ule wimbo tunazungumzia tutokomeze ukimwi. Si kuna huo ubeti ulikuwa unataja habari za kutokomeza ukimwi eh? Nikaguswa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sijawahi kuona wimbo wa shule unaozungumzia habari za ukimwi. Yaani leo ndo nimeona kwa mara ya kwanza nasikia wimbo unataja. Na kama tunafuatilia taarifa, maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sasa yako juu sana kwa kundi la vijana. Kwa sababu vijana tunasema ni risk takers. Yaani ni rahisi sana kujaribu jaribu vitu. Kwa hiyo tunapoenda kujaribu jaribu vitu, najua tuna elimu ya kutosha sana kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tukiharibu tukaingia kwenye huko tutapoteza ndoto zote tulizonazo. Utashindwa kuifikia yale malengo ambayo ulitamani kuyafikia kwa sababu utaanza kupata changamoto za kiafya. Naomba tuzingatie hayo maneno. Lakini pia kwenye ule wimbo tumezungumzia kwamba shule yetu haina ubaguzi kabisa. Tusiishi kwa ubaguzi kwenye maeneo yoyote. Tunazungumzia ubaguzi wa kijinsia, lakini tunazungumzia ubaguzi wa maumbile. Tuna wenzetu ambao wana mahitaji zaidi kuliko sisi, kwa maana wana ulemavu mbalimbali. Hao wote tunashirikiana nao kwenye maeneo mbalimbali ya kitaaluma kwenye shule yetu, lakini isiishie kwenye shule yetu tu, hata huko nyumbani tunapokwenda. Tuwape nafasi dada zetu wasichana, tuwape nafasi wenzetu wenye changamoto mbalimbali za kimaumbile kama wenyewe mlivyoimba kwenye wimbo wenu. Kwa hiyo mimi naomba nitoke na hayo maneno machache, tutembee nayo hayo, tujue kwamba elimu ni msingi wetu, lakini tujikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tuishi mahali pote tukizingatia usawa kwa wote, kwa makundi yote. Kila mahali tutakapoenda, hizi ziwe ndio tunu zetu tulizotoka nazo Bukombe Sekondari, si ndio vijana? Ninashukuru sana, ninawatakia maandalizi mema, naamini mmeshajiandaa vya kutosha, na kama walivyosema mwalimu kwenye risala, sisi pia tunafuatilia kuona maendeleo yenu, shule ina perform vipi kama wazazi. Kweli Bukombe mnafanya vizuri sana, na tunaamini hata nyinyi mlioko hapa mtafanya vizuri, mtaendelea kutuheshimisha wazazi, mtaendelea kuwaheshimisha walimu, na wenyewe wanaona fahari, wanaona furaha kwamba kile wanachokipanda kwenu kinatoka kwenye matokeo yenu, kwa maana mnafanya vizuri, na wenyewe mmesema wengine mnaenda vyuoni, wengine mnaenda wapi. Tunawategemea sana, na wazazi tumewekeza kwenu, tumelima, tumedunduliza, tumelipa ada, tumefanya nini. Tunataka hiyo furaha tuione kupitia kwenye matokeo, si ndio jamani? Mtupe matokeo mazuri ili wazazi tufurahi, tuanze sasa kujiandaa kwa ajili ya kuwapeleka vyuoni. Na tunataka kila mahali mtakapokwenda muwe kielelezo cha vijana bora waliotoka Bukombe, kwa maana maadili mnayotoka nayo hapa tunategemea muende nayo hayo hata mtakapokuwa chuo kikuu na mahali popote ambapo mtapata nafasi ya kufanya kazi. Asanteni sana, tunawatakia kila laheri kwenye mitihani.